Dr. Samia hoye! Ndugu zangu, aliyeko mbele yenu Mwalimu Peter Martin Sulle, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa serikali za mitaa, ambaye nimaliza muda wangu. Katika kipindi cha utumishi wangu tumefanya kazi nyingi, na muda huu si wa kueleza kazi tulizofanya, kwa sababu kazi mnajua nyinyi zilifanyika kwenye maeneo yenu, lakini muda huu ni wa kuomba kibali cha kwenda mbele zaidi. Kama ilivyo desturi ya mtoto, mtoto aliyelelewa vizuri, aliyelishwa vizuri anakuwa. Na mimi nilikuwa halmashauri, sasa naomba nafasi, nipeni fursa ya kufika Dodoma ili nikawasemee wananchi wa Mbulu matatizo yao. Nina uwezo, nina nia, nina nguvu na nina uhakika Mbulu inakwenda kubadilika ndani ya miaka 5. Tumechagua kwa miaka mingi sana tangu uhuru. Mbulu ilianzishwa na Nairobi. Lakini Mbulu ilianzishwa na Nairobi, Nairobi ni jiji linakaribia jiji la London. Ila Mbulu barabara zote vumbi. Ukisafiri kwenda Karatu ukirudi una vichomi, shida tupu. Ni kwa sababu huwa tunachezea kura. Naomba mpeni Mwalimu Peter Martin Sulle kura ili kura yenu iwanufaishe. Kura ni manufaa yako, kura ni kesho yako, kura ni thamani yako, kura ni hatima ya maisha yako. Ukipiga kura kwa kubahatisha, maisha utabahatisha mbele ya safari. Ninajua umekuja wagombea watano, kila mmoja angesema tutajenga chuo kikuu, kila mmoja angesema tutajenga hiki. Pimeni nani wa kumtuma. Miaka 5 iliyopita kabla yangu, halmashauri kupeleka fedha za miradi kwenda kwa wananchi kupita mapato ya ndani. Katika kipindi changu tumepeleka fedha, tumedhibiti, tumesimamia halmashauri vizuri. Katika kipindi kile ambacho kimepita, halmashauri ililetewa fedha kwa ajili ya kujenga jengo la utawala. Watu wakabaki kwenye ubishani, hela zikapelekwa Dongobeshi, ile jengo zuri la Dongobeshi. Katika kipindi changu tunajenga jengo la halmashauri, eneo lile lilikuwa la TBA. Nimekwenda Dodoma mwenyewe kwa miguu, Mama Kabuga shahidi, nikarudi na watu wa TBA tukagawana lile eneo kwa kujenga hoja. Leo tunajenga majengo ya halmashauri hapo. Unaweza ukasema jengo la halmashauri kwetu ina kazi gani? Tunapofanya shughuli za kiutawala na shughuli za kiuchumi, tunakwenda kugusa maisha ya mtu. Tumesajili shule 6 kuwa shule za A level wakati huu. Ukitaka kusajili kidato, ukitaka kupata chuo kikuu unatakiwa uwe na shule 10 za A level. Sasa kwa kuwa tumesajili 6 na zingine tulikuta na zile za private, tunazo shule takriban 15. Nitumeni nilete chuo kikuu Mbulu ili Mbulu uchumi ufunguke, ili Mbulu watu waone thamani ya kupiga kura kila baada ya miaka 5. Kwa sahihi kitu sio ya mtu mmoja. Hangera kwa takia to. Wape fursa watu wajaribu. Miaka 5 hajafanya vizuri, wewe ndio mwenye maamuzi, kata shingo, sogea kwa mwingine, identity harta tata. Haya mambo haya si mambo ya mazoea kwenye kura, yamepitwa na wakati Mbulu. Leo ukienda Moshi, chuo kikuu cha afya KCMC, chuo kikuu cha elimu Mwenge, chuo kikuu cha biashara ushirika, diploma Marangu, Singa chini, sijui nini, sijui kuna mamtu, kuna vyuo vingi kwenye eneo moja. Sisi keki ya taifa tutakula tarehe ngapi? Tutapata lini? Tuma mbunge ambaye anaweza kusimama na kushawishi miradi kuja Mbulu. Katika kipindi hiki tumefungua minada. Sorry, Kunyoda, walikuwa nasema Kunyoda iwezekani, wazee wamekataa. Leo wazee wameenda wapi? Nilikwenda kuzungumza na wazee kwamba wazee ni kweli, wazee wanasema sisi tunahitaji huduma. Wanaosema hivyo hawana nia njema na sisi. Tumefungua Kaina. Hii ni kupeleka huduma kwa wananchi. Lakini unapopeleka huduma ukakusanya fedha, fedha zile zinarudi kimatumizi kwa mwananchi kujenga darasa. Nataka niwaambie, level ya mbunge sio kipande cha, sio bati. Level ya mbunge sio darasa. Level ya mbunge ni kuleta viwanda. Nitumeni. Nitumeni kwani kuna kwa faka yake mzee mnafakile. Sagare bargargari wa. Shida nini? Nitumeni. Nitumeni muone viwanda Mbulu, muone chuo kikuu Mbulu, lakini pia lami. Nikienda huko lami itaanza mjini kwenda kijijini. Haianzi kijijini kuja huko. Sisi moye lazima tutambue nyinyi ni waajiri, sisi ni watumishi wenu.